Refresh.
And on to the next one, the Tanzanian sweetheart Wema Sepetu kwa mara ya kwanza ameamua kutubless kwenye Refresh ya Wasafi TV, and we all know ana kazi mpya ambayo amelaunch movie yake ya Day After Death juzi kati kwenye birthday yake, siku yake kubwa pale Mlimani City. I'm sure hii sio habari mpya kwenu kwa sababu tulikuwa pia live kupitia Wasafi TV. Na kikubwa ndani ya hiyo movie amemshirikisha mwigizaji mkubwa Afrika kutoka nchini Ghana, Van Vicker, pamoja na wengine from outside the country. And so leo madam kupitia Refresh anazungumzia kuhusu movie hiyo na kwa nini aliamua kufanya kazi na waigizaji wa nje ya Tanzania.
Nilikuwa nataka ku experience kitu kipya. Nilikuwa nataka ku experience kuanzia locations, wasanii, yani all this I wanted to experience new of everything. Kwa sababu tayari nimeshashirikishwa na movie nyingi sana hapa. Tayari I know all the feel of Tanzania and what not. So mi waga ni mtu ambaye napendaga kutaste vitu vipya. Hata nikiendaga restaurant, I choose something that is out of the ordinary kwenye menu because I want to taste new things. So I wanted to have a different experience with a whole different crew, with everything. Na ndio maana hapa mimi niliondoka mimi na begi langu tu. Yeah. Kwa hiyo that's what I wanted, na nimeenda, kuna vitu vingi ambavyo nimejifunza and it was a good experience. Yani, yeah, I don't regret anything.
But aside from that, hii movie ni nzuri sana. I got the chance ya kuitazama kwa ufupi kwenye uzinduzi, na moja kati ya vitu ambavyo wengi tulinotice ni kwamba lugha ya Kiswahili haikutumika hata mara moja kwenye movie hii. It was strictly Kiingereza. Vipi kwa upande wa mashabiki zako kibongobongo, hukuwafikiria kwamba inaweza ikawapa tabu kidogo?
Mwisho wa siku sio kwamba nimetumia lugha kwenye movie kutakuwa kuna subtitles za Kiswahili, lakini jamani, mi nataka kwenda international. Nikibaki na local language, okay, yes, it's not like I have a problem with my language, lakini I am an artist, I'm an actress. Sawa, if I'm going to be collaborating with different people, then I have to be able to speak the international language, which I did. Kwa hiyo nataka ku move one step further. Sitaki kubaki pale ambapo nilikuwa niko. Kwa I know with this movie a lot of people are going to see me, wataona, wataweza kuelewa pia ninachotaka kukisema. And I'm so sure nitaweza kupata connections nyingi. I'll get so many phone calls to be associated in different different movies with different different artists. So sio kwamba nimewaacha Watanzania, lakini I wanted to stand for myself as an actress. Yani nilikuwa nataka, I started with me and then the rest will follow.
Na vipi kuhusu maneno ya kwamba Bongo Movie imeporomoka kutokana na kukosa support ya serikali? Unahisi ni sawa kusema hivi or what's your opinion?
Kuporomoka kwa Bongo Movie kumeporomoka sio kwa ajili ya support ya serikali. Imeporomoka nadhani tulivyoparanganishwa na huyu distributor mkubwa Steps. Steps amekuwa, yani alianza vizuri and then hapo katikati akawa tena ndo hivyo, mtu hulipwi vile unavyotakiwa. Kwa hiyo inabidi ushoot movie kwa budget ndogo ili at least utengeneze hicho kifaida kidogo. Sasa unaposhoot movie, mwisho wa siku kila kitu ambacho kinahitaji pesa you need to invest. Sijui unanielewa? Usipo invest huwezi kupata pesa. Mimi nimeinvest sana kwenye hii movie ya DAD. Nimeinvest kwa sababu I wanted to produce something chenye ubora. Kwa hiyo unajikuta ukitumia low budget movie unapata, yes, faida ndogo, lakini movie yako inakuwa haina ubora. Kwa hiyo unapofosiwa kutumia budget kubwa, lazima ujue, ndo JB hapa alikuwa anasema, lazima ujue unaenda kumuuzia nani na je, hela yako itarudi? Kwa sababu sio tu tunafanya movie kwa ajili ya kuuza sura, no. Sisi tunafanya movie kwa ajili, movie ni kazi yetu. Mwisho wa siku unategemea unafanya movie ili uje kupata pesa, at least ule familia yako iweze kuwa okay. Sasa unapo shoot movie and then haulipwi vizuri, then what's the point? Kwa hiyo nahisi tumekosa distributor wa kuweza kusema kwamba atatulipa vizuri according to the amount of work ambayo tunaput, kwa sababu sisi wasanii ndio tunapata tabu sana sana. Maproducer, uingie budget, u take care wasanii wote, wasanii wale mwende location, kuna locations zingine ambazo zinahitaji mlipe, kuna lots of expenses that you incur. Sasa unapojikuta kwamba una incur expense nyingi and then mwisho wa siku unaenda kufanya kazi kama ya Ya nini? No, hailipi.
Na cha mwisho, Wema pia ametuweka wazi kuhusu mipango yake ya ndoa. Is she seeing it coming anytime soon au bado sana?
Atakapotokea the right person. Yeah, kwa sababu unajua ndoa sio kitu cha kukurupukia. Ndio hivyo unakurupuka, unajikuta umeolewa leo, baada ya mwezi, wiki umeachika. So atakapotokea that Mr. Right ambaye nitahisi kwamba okay, this is where my heart is, and because this is somebody that you're going to spend the rest of your life with, kwa hiyo you have to be very sure. So yeah, when it happens, inshallah.
Refresh.